Asanteni sana.
Anajua.
Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, Rais wa Bunge la Mwananchi. Na mimi ningependa kusema ya kwamba siasa tusiweke kwa roho.
Hiyo ni kweli.
Siasa tusiweke kwa roho, na sisi kama vijana tusikubali kutumika na wanasiasa.
Weka kwa la. Hapo.
Tusikubali either one term, two term, tusikubali. Tusikubali kutumika kwa sababu hao watu wengi wao ni wakora. Wanataka kututumia watajirike, wao waende. So wanasiasa tunasaidiana mwanasiasa. Kama hawezi kukusaidia, wachana huyo, haukusaliwa na yeye. Ndugu zangu, tufanye siasa ambayo inatujenga sisi, asua maeneo ya Western, Muluya, Mjaluo, tufanye siasa ambayo inatujenga. Mukamba, tufanye siasa ambayo inatusaidie. Msomalia, Mpwani, tufanye siasa ambayo inatujenga, kwa sababu baadhi ya viongozi wetu ambao nimekataja kabila hayo hawana haja na sisi. Haja zao ni kuchukua pesa kwa serikali kuu, wao wanatajirika. For example, kama mambo ya county government Luo Nyanza na Western, huwezi kuniambia mtu kama governor wa Busia Mheshimiwa Paul Otuoma, ni nini Otuoma amefanya Busia? Ni nini Otuoma amefanya? Hakuna. But wao ndio unasema wao ni machairman wa ODM county level. Chairman yeye saidia watu. Ndugu zangu, mimi narudia, Busia County ODM imetufelisha sana Busia. Hiyo siwezi kuogopa kusema.
Ndio.
ODM imefelisha Busia sana. 2013 walipewa nani? Ojaamong. Ojaamong ukiangalia semeji ya nani? Semeji ya party leader. Hakuna jokeri Ojaamong alifanya Busia miaka 10. Haya, saa hii Paul Otuoma. Hakuna kenye tu anafanya. Mimi ningependa kuomba sana wana Busia, tuchague kiongozi ambaye anaweza badilisha county government. Governor haifai kukua goons.
Jamani.
Governor anafaa kukua a manager.
Kabisa.
Ana manage fund ya county.
Hapo.
Si governor ambaye anataka kupimana nguvu na wananchi.
Yes.
Therefore, mimi ningependa kuwarai wana Busia. Angalia na mambo ya sport and culture. Wakati Mheshimiwa Ababu Namwamba alikuwa waziri wa sport, Ababu ndiye alituondoa kwa ban ya CAF. Ababu Namwamba ndiye amefanya sai Sport Act, alileta kama waziri wa sport. Tupe Mheshimiwa Ababu Namwamba nafasi ya kukua governor Busia County.
Yes, Babu na Mwamba.
Hapo.
Yes, Babu na Mwamba.
Babu.
Tuwache kuchagua goons ni governors.
Yes.
Hakuna chochote Mheshimiwa Paul Otuoma anaweza kufanyia wanabusia, hakuna hata pea miaka 200 hawezi kubadilisha chochote. Tupe Mheshimiwa Ababu Namwamba super kijana mchapakazi abadilishe Busia County.
Yes, kijana mchapakazi. Yes. Yes.
2027 ni tano fresh kwa magavana, tano fresh
Watuweke ndani kama Sakaja Nairobi.
Tano fresh.
aswa Nyanza na Luo, Nyanza na Western, tano fresh kila county.
Tano.
Hatuwezi chagua goons ati ni governor. My friend, lazima tuchague watu kama kina Ababu Namwamba, mtu ambaye anaweza simama mahali akuwa accountable kwa pesa ya county.
Masangwenyi. Mtu kama Yuki Magwanga.
Babu na Mwamba.
Kabisa.
Wanabusia, tuache siasa, sijui mimi na ODM. ODM haitatusaidia.
Kwanza mimi ni mwana Busia.
Kabisa.
Chagua mtu kama mwanabusia ambaye atakusaidia.
Ndio hiyo.
Yes, Babu na Mwamba.
Mheshimiwa Namwamba ako na akili, ako na connection,
Yes.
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 ako na agenda
Yes.
Yes.
na county ya Busia.
Hapo Babu na Mwamba.
Yes.
Busia ni border, but ukiangalia miaka 15, miaka 10 ya Ojaamong, zero work.
Yes. Yes. Yes.
Miaka 4 saa ya Paul Otuoma, zero work.
Zero.
Tunakaa kichaka tu.
Then wanataka kuconvince tuchague tena Paul Otuoma kwa sababu ni mtu wa ODM.
Hey. Awe.
Hatuwezi.
Awe.
Hii haiwezekani.
Tawe.
Wana Busia, county ni yetu, sisi ndio wana county.
Hii imeenda na Babu na Mwamba.
Hey.
Tuchague Mheshimiwa Honorable Ababu Namwamba.
Na Mwamba.
Mwamba.
Kijana mdogo.
Ili Busia ijengwe, lazima tuchague mtu kama Ababu Namwamba, mtu ambaye ako na akili, mtu ambaye ako na connection.
Handsome boy, home and away. Yes.
Yes.
Hapo.
Si unachagua tu ng'ombe ambao unachagua tu kutoka hapa.
Ah.
Chagua binadamu.
Yes.
Wacha kuchagua goons.
Yes.
Yes.
Chagua mtu ambaye ako na akili zake.
Kunta tutaki.
Yes.
County inataka connection.
Yes.
Yes.
County inataka networking.
Yes.
Yes.
Huwezi chagua mtu ni ng'ombe danda edabata kusaidia. Hawezi kusaidia.
Hey.
Hatuwezi kubali.
Hey.
Chagua networking kama Ababu Namwamba.
Babu na Mwamba.
Mtu ambaye atasaidia county. Busia ni county ambayo inashikana jirani.
Yes.
Inataka mtu ambaye ako na akili ili ende mbele.
Yes.
Yo.
Nikitoka Busia, turudi tena kwetu kule mpaka Migori County.
Yes.
Pia tumechagua mingine ambayo networking haiko. Tuchague mtu ambaye ako na network, hatutaki goons.
2027 tunataka maendeleo.
Ati sina kuru. Hatutaki sina kuru kukulu bangla.
Hatutaki, sina kura haina mahali itatusaidia.
Hatutaki sina kuru kukulu bangla.
Sina kura haina faida zetu. Sisi tunataka kiongozi ambaye anaweza simama akuwe accountable na pesa constituency na pesa ya county level. Mheshimiwa Mark Ogola Nyamita, ukienda Uriri constituency, ndugu zangu, in Migori County tuko na constituency 8.
Correct.
Only one constituency ambayo unaweza hesabu pesa ya CDF ni constituency ya Uriri constituency. But hao wengine pesa kwa wapi? Mtu anataka kukuwa governor, ni nini umefanya kwa county level? Mtu anataka kukuwa mbunge, umefanya nini kama MCA? Mtu anataka kukuwa governor, wewe nini umefanya? Tuache kudanganya ndugu zangu. Tufanye, tuchague viongozi, tuache goons waende kufanya kazi ya goons. Huwezi pewa pesa ya county, wewe ni goons. Huwezi pewa pesa ya ward, wewe ni goons. Huwezi pewa pesa ya constituency, wewe ni goons. Huwezi pewa pesa county kama wewe ni mwakilishi wa kina mama, kama women rep, wewe ni goons. Hauna faida ambayo unatufanyia.
Correct.
Bwana, 2027 mimi nashukuru sana. Ni machungu lakini sometimes pia tunashukuru. Hakuna mtu atashika mkono ya mtu.
Hakuna.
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 Hakuna kitu kama hiyo.
Simama kwa kitu yenye umefanya.
2027 simama kwa kitu umefanya. Ndio maana Mark Ogola Nyamita ako na jasiri kusimama kuzungumza kwa sababu pesa ya CDF imetumika vizuri Uriri constituency. Hana haya kusema. Ako na jasiri. Mambo ya kuempower vijana, ameempower vijana wa Uriri constituency. Ako na jasiri ya kuomba kiti ya governor kwa sababu wana Uriri anaona kitu amefanya. Then unataka kuchagua ng'ombe, umempea pesa CDF hakuna. Fund ya ward haipo.
Ati yeye ni sina kuru kukulu bangla.
Eh? Pesa ya county, pesa county haipo. Then anakuambia hadi 10, 10 ya nani?
Ya nani?
10 ya nani?
Ah, we. Tawe. Usichague mtu ati yeye ni sina kuru kukulu bangla.
2027 sisi kama wana Migori tuko na kijana wetu ambaye ameturidhisha na kazi ambayo amefanya constituency, Mheshimiwa Mark Ogola Nyamita.
Mtaki.
Tuache mambo ya chama. Na hii tunataka kukwambia, mkiiba ticket ya ODM kwa mambo ya sijui nomination, Mark anakuwa governor without ODM. Without ODM. 2013 Obado alikuwa without ODM. 2027 pia hii ni saba. Kumbukeni saba. 20 hiyo hivyo. Hii saba mkichezea nayo 2027 Mheshimiwa Mark atakuwa governor without hiyo chama yenu ya ODM. Mcooperate. Msipo cooperate na sisi wananchi mtapoteza kama ODM. Tunataka accountability. 12 billion sio pesa ndogo, ni pesa mingi sana. Lakini Migori huwezi ona hiyo 12 billion mahali pote imeenda. Huwezi enda Kakamega pia the same. Oparanya alitoka county imekwama.
Imeporomoka.
Angalia.
Imeanguka kabisa.
Hey.
Watu wote ni machairman wa ODM. Hakuna kitu inafanywa.
Mwingine ndio hiyo Homa Bay.
Eh?
Bure kabisa.
Angalieni vitu kama hizo. Machairman wametufelisha ndugu zangu. Machairman wa ODM hawa wametufelisha sana ndugu zangu.
Wote nyumbani.
Wametufelisha.
Hey.
Hakuna hata program yoyote ambayo inaendelesha kwa kaunti zetu. Then wao ndio wako vile, oh, Mkikuyu, kwani Mkikuyu ni mama yenu? Wao ndio wako radhi kupigwa Kikuyu.
Kuja tukuchagua.
Wao Kikuyu ni waizi, wewe nyinyi si ni waizi wakubwa wa Luo Nyanza.
Wezi mara 100.
Wao ndio wakora wa Luo Nyanza na Western.
Kabisa.
Wanashutumu wa Kikuyu na wao ni waizi.
Nao ndio number 1. Kuna maendeleo.
Wacheni ujinga. Governor wa Luo Nyanza, governor Western ni waizi.
Wezi
Wote. Hao ni waizi.
Mikora.
nyumbani.
Wanaibia Wajaluo, wanaibia Waluhya, then wanasema Wakikuyu ni waizi.
Waende nyumbani.
Wapi?
Ukienda Kikuyuni wamejenga, hata kama ni waizi wamejenga. Nyinyi ni waizi, mnapeleka pesa wapi?
Hey.
Unaficha wapi pesa?
Mnapeleka kwa bar ama mnapeleka kwa lodging?
Kama naoa.
Tuache ufala ndugu zangu. Viongozi wetu ni wezi.
Wezi.
The problem ya Muluya ni Muluya mwenzake.
Kweli?
Problem ya Mjaluo ni Mjaluo mwenzake.
Kabisa.
Kweli.
Sio Mkikuyu.
Hakuna.
Hapa ni ukweli.
County pesa imeletwa. Kwani Mkikuyu ndio gavana wa county?
Hapana.
Eh? Oparanya alifanya kazi vizuri.
Barasa amemaliza.
Kazi kubwa sana.
Eh? Saa hii kwani Barasa Fernandes ni Mkikuyu?
Wapi?
Si ni Muluya wa Kakamega?
Muluya. Mkora namba 1.
Eh.
Ochilo Ayacko si ni Mjaluo?
Baraza tawe.
Kwani ni Mkikuyu? Mimi nataka kuambia mwananchi, mwananchi Muluya, mwananchi Mjaluo.
Barasa nyumbani.
The reason why hatuna maendeleo, tunachagua dunderhead.
Nikora.
Hiyo nimesema, mtu wake nichukie nichukie, my friend. Sikuli kwa nyumba yao.
Ukweli.
Unachagua mtu ambaye capacity thinking yake ni kama ya panya.
Hey.
Hawezi reason. Ako na pesa county haionekani mahali popote.
Hakuna.
Oi, oi, oi.
Ni Mjaluo na Mluya ndiye amepigania devolution under Raila Odinga Na sisi ndio bado tuko nyuma.
Kabisa.
Tuko nyuma zaidi.
Hatuwezi kubali.
2027 tunasafisha magavana nyumbani.
Yote.
Wote wote wote.
Wote. Ni Awiti amefanya kazi ya Homa Bay. Saa hii Homa Bay amekwama.
2027 tunasafirisha magavana wapi?
Kubali.
Nyumbani.
Nyumbani.
Mpaka Ruto hapo.
Western na Luo Nyanza tunataka maendeleo, accountability.
Wote nyumbani. Hey.
Baadhi ya magavana Western, baadhi ya magavana Luo Nyanza wanadandia project ya William Ruto.
Samuel Ruto.
Project yao hakuna.
Hakuna.
Wao wamekwamisha project, wanataka project ya Ruto. Ruto akifanya wanakuja kudandia.
Hey.
Wanasema ni yao.
Simama kwa maendeleo yako governor.
Hey.
Mbunge simama kwa maendeleo.
Vile wamedandia paya
Hakuna shortcut. 2027 hakuna shortcut kwa mbunge Muluya. 2027 hakuna shortcut kwa governor Muluya. Lazima usimame kwa maendeleo yao. The same na governor Mjaluo, the same na mbunge Mjaluo. Hakuna shortcut.
Hakuna.
Mnaimba two term, mnaimba one term. Wote safirisha nyumbani.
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 Governors wote. Wote ni no term.
Nyumbani.
Home.
Huwezi simamia maendeleo ya Ruto, nyinyi mnachukua 12 billion, 8 billion mnakula. Then mnatuambia ati two term ya mama yenu. Nyumbani, one term, one term ya mama yenu.
Yes. Kwenda kabisa.
Nyumbani.
Nyumbani.
Tunaanza fresh.
Wote home.
2027 tunaanza fresh.
Oyugi Magwanga.
Kama una maendeleo, enda ukienda my friend.
Ai. Nyumbani.
We need accountability
Magwanga yenyewe.
Hey.
ya pesa county government wa Luo Nyanza, government ya Western. Hii siasa ndogo ndogo tuachane na ndugu zangu.
Kabisa.
Tumefelisha kwa sababu siasa ya ujinga. Ya mwisho nikimalizia. Siasa ya ukabila, Mjaluo mwenzangu, hii nataka kurudia na nataka kusema kwa pole. Tuache kiburi.
Correct.
Tuache kiburi, tupunguze kiburi. Bila hawa kabila zingine hatuwezi pata kitu yote hapa Nairobi. Hatuwezi.
Tuwezi.
Tunahitaji Mkikuyu, tunahitaji hawa wa Somalia, tunahitaji Muluya, tunahitaji Masai, tunahitaji Wakamba, tunahitaji Wakisii.
Kamba. Hey.
But siasa ya kiburi, hatumtaka kuambia wengine, my friend, tufanye kazi pamoja. Hauwezi kudismiss Mheshimiwa Abbas Khalif.
Yes.
Huwezi dismiss Khalif Abbas. Abbas ndio MCA Nairobi hii. Anaweza peana basari ya milioni 5 kwa MCA yote Nairobi. MCA ambaye anaweza peana basari milioni 5 MCA every year, Mheshimiwa Khalif Abbas.
Abbas Khalif.
Then unapata mwingine hata yeye basari yake ifika hata 300,000 anakuja kuambia ate Abbas tawe mama yenu.
Abbas Khalif. Khalif bye. Bye ya mama yako.
Tufanye kazi ya maendeleo. Abbas kiongozi, mimi siwezi kabila sitaki. Mradi tu unasaidia mwananchi, nitasimama na wewe.
Hapo iko sawa. Iko sawa hapo.
Kwa Mkikuyu, kwa kabila gani, nitasimama na wewe.
Iko sawa.
Mradi unasimama na mwananchi, nitasimama na wewe.
Hapo ni ukweli.
Kwa sababu kazi njema ambayo unafanya. Mheshimiwa Khalif Abbas amefanya kazi ambayo inaonekana. Huyu MC amesacrifice, amefanya kwa chama, amefanya kwa ground, then watu ambao wanafikiria kwamba ati wanakuja tu kudandia, hata upee tiketi ya ODM unaenda nayo nyumbani.
Nyumbani.
Hii nataka kuambia wana ODM, mkijaribu kutoa tiketi ya ODM ati mnataka kupea mtu yenu, mtaenda nyumbani.
Asubuhi.
Wanalang'ata wameidentify kiongozi wao, yule mtu ambaye anapeleka mbele ni Mheshimiwa Khalif Abbas. Hiyo ndio kazi tunataka. Waje kupiga kona kona kutudanganya wengine. Abbas anajibelieve kama Abbas. Wengine kwa ODM wanataka kudandia watu ndio wakuje kukula pesa yao. Mimi nataka kuambia Mkenya, ukiwa hapa Nairobi, hapa si boma ya mtu. Tuchague kiongozi anaweza badilisha maisha yako. Waje kuchagua kiongozi kabila yako. Mimi si Msomalia, but Abbas asaidie wa Somalia peke yake.
Yeah.
Sasa anasaidia kabila nyingine.
Si ndio?
Twende hapa Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk, sasa anasaidia kabila zote. Then mtu anakuambia wacha huyu, chagua kabila yako. Kabila haileti faida.
Hapo ni ukweli.
Chagua kiongozi ambaye anasimama na wewe wakati wa shida.
Kabisa.
Chagua kiongozi ambaye anakusukuma mbele.
Hey.
Chagua kiongozi ambaye anakuondoa kwa mawe.
Asante.
Enda kwa Lang'ata. Abbas amesaidia viongozi wengi, amesaidia vijana wengi. Watu wa nini? Watu wa jua kali.
Hapo.
Munitajie MCA ambaye amepeana pesa hata milioni 5
Hakuna.
Hakuna.
wa watu wa jua kali, munitajie Nairobi.
Hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna. Wanaenda na logic.
Hiyo ndio nakula. But Mheshimiwa Khalif Abbas ameinua watu wa jua kali wa Lang'ata constituency.
Hey.
Then kuna wajinga fulani wanakaa kona fulani wanaanza kusema sijui Abbas tawe, sijui Abbas bai ya nani.
Dawa ya kwenu.
Wewe kuja usimame kwa maendeleo. Abbas atasimama kwa maendeleo yake. Wanajua kali wa mama ya Lang'ata wanaona mafaida yake. Then mimi siwezi support Mjaluo mwenzangu kwa sababu ni Mjaluo. Hiyo Jaluo yake nisaidii. Maendeleo, ule kiongozi ambaye anaweza kunisaidia ndo na support.
Kabisa.
Yule kiongozi anasaidia mwananchi na support. Siasa ukabila, sijui mimi ni Mjaluo hakuna. 2027 nini unanisaidia kama Mkenya?
Hiyo hatutaki.
Mambo ya uzimu Mjaluo Mkikuyu hatutaki.
Hiyo.
Bor muradi Unasimama na sisi kama Kaba Abbas, tuko na wewe. Mradi unasimama na sisi kama kiongozi wala tuko na wewe. Basi sasa kabila, mimi ni kabila fulani, siwezi pigia Mjaluo yangu kura kwa sababu ni Mjaluo. Napigia mtu kura kwa sababu anaweza kubadilisha maisha yangu kama Nairobi hapa. Hiyo ndio kitu imenileta hapa. Si mambo ya kabila. Kabila nisaidia ni nini? Hiyo Jaluo nisaidia ni yaani Jaluo mwenzangu. Nini amenisaidia nayo? Wao ndio wameenda kwa Ruto, wanapora Ruto pesa, wanakuja kudanganya Wajaluo. Hakuna Mjaluo mjinga 2027. Maendeleo ndio wasimama naye. Kama kuna, hebu cheza bibi yako kwa nyumba. Asante sana, Mungu abariki.
Sawa, wait, kuje. Oya, tukam, kuna message moja hapa.